Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yako tuna moja kati ya vijana wenzetu ambao tunakutana nao mtaani. Leo tuko wapi? Tuko na nani? Atajitambulisha kwa majina yake yote na atatuambia tuko wapi, kwa nini tupo naye leo. Brother, mambo vipi?
Fresh naje?
Fresh fresh, kwema?
Kwema bro.
Naona una uzi wa chama la wana kabisa.
Yes, chama langu hilo la damu.
Au sio?
Yes.
Kwa nini Simba na si Yanga?
Simba ndio maana timu naipenda.
Au sio?
Ndio maana ipo mwilini mwangu mzee.
Au ndio?
Yes.
Lakini mnaambiwa ni timu ambayo mnashinda ila mashabiki zake hamna furaha.
Sisi tunataka pointi 3. Furaha yetu ni pointi 3.
Furaha yenu?
Pointi 3, hivyo vingine ni vionjo tu basi. Yes.
Rafiki yako mtani wako kabonda mtu tano kule hakutishi?
Vile ni vifurushi mzee. Vile ni vifurushi tu, hamna haja. Sisi tunachoangalia ni ushindi tu, pointi 3, maisha mengine yanaendelea.
Au sio?
Haya akishinda 10 100 atajua mwenyewe, ila pointi 3 ndo tunazoziangalia.
Anasogea hivyo anaweza katetea ubingwa wake tena.
Huo ubingwa labda wa ndondo. Ila sio ligi kuu tena. Labda ndondo, ila ligi kuu mwaka huu hatumwachii. Hatumwachii kikombe hata kimoja.
Au ndio?
Yes.
Haya bwana, mtu aliyechangamka na shabiki wa Simba huyu, kwa mtazamaji wangu ambaye anamtizama, angependa kufahamu unaitwa nani na hapa tuko wapi?
Majina naitwa Saidi Hashim. Na hapa tupo kwa Ziari, mtaa wa Aljazira.
Okay. Waziziali, mtaa wa Aljazira. Moja kati ya kitu ambacho kimetukutanisha na bwana Saidi hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, si Usimba wala Uyanga, hiyo naomba tu iweke pembeni, lakini kilichotukutanisha ni burudani upande wa muziki. Nilikuwa napiga naye story behind the camera, yeye anasema kuna moja kati ya wasanii ambao kwake wanamvutia zaidi. Kwa nini? Tutapiga naye story. Eti bro, kwanza umeanza lini kuifuatilia Bongo Flava?
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Yes.
Kitu gani kinakufanya ufuatilie Bongo Flava na si muziki mwingine?
Kwa sababu ni mziki mzuri. Mziki mzuri pia ndio maana nafuatilia.
Okay.
Yes.
Na msanii wako pendwa hapa nyumbani ni nani?
Marioo.
Badi.
Badi.
I say.
Zombie sikutaji ndio rafiki.
Au
Yes. Huyo ndo msanii wangu pendwa, Marioo. Yes.
kwa nini Marioo na si msanii mwingine yeyote?
Sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri. Na ana tantalila kama wasanii wengine. Vijembe vijembe vingi. Huyo Dogo Janja hana hivyo vitu. Ndio maana nampenda. Yes.
Okay. Kuna sema tantalila vijembe vijembe, na maana wasanii wengine wa Bongo Flava na vijembe.
Vijembe wanavyo vya kutosha na hawaishiwi.
Kama
Yaani bila vijembe hawaendi, ila yule mziki wake tu ndo unampush kwenda mbele.
okay.
Sio kingine.
Kwa jamaa hana kiki.
Kiki ana.
Lakini pia naye anamsema kwamba amejiweka kwa Paula na Kajala ili wamboost iwe kama kiki kwa upande wake.
Hapana, hajajiweka kwa Paula na Kajala ili wambusti. Ila kuna vitu vingine kavifuata tofauti na mziki.
Muziki.
Hilo bro utalielewa wewe mwenyewe tu. Akili kichwani mwako.
Au sio?
Yes.
So kilichompeleka kwa Paula wala si kiki kwamba ongelewe zaidi kwa sababu wale tayari washakuwa na majina na wanazungumziwa zaidi.
Hao wote hawana majina ya kumzidi Marioo. Bali wao ndo anawanyanyua waende juu zaidi, sio wao kumnyanyua Marioo.
I say.
Yes.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Marioo na si wasanii wengine ambao unasema kuna tantalila wala Marioo hana kiki?
Kitu kinachonivutia zaidi kwa Marioo, aina ya mziki anaofanya.
Okay.
Ndio kitu zaidi kinachonivutia. Yes.
Na moja kati ya kitu ambacho naungana na wewe ni kweli anafanya muziki mzuri, pure Bongo Flava, ingawa ndio hivyo pia ameingia kwenye mapiano, ila kuna kashfa ambayo saizi inaenea kwa kasi sana kuhusiana na mwanadada Abigail Chams. Alishirikishwa kwenye nyimbo ya Marioo, lakini baadaye inasemekana kwamba akamtoa Abigail na akamweka Alikiba, kitu ambacho kimetafsiriwa kama kumpotezea muda mdada watu, lakini pia hajamtendea haki kwa sababu alitumia muda wake na nafasi. Wewe unahisi katika hili huoni kama Marioo alimkosea, au wewe intake yako ama comment yako ni ipi katika hili?
Comment yangu, Marioo kafanya kitu sahihi kwa upande wake.
Kumfuta mdada wa watu na kumweka Alikiba?
Sio kumfuta. Yeye alichokiangalia ni mziki mzuri.
Ataupata kwa msanii gani? Alichokiona yeye ni kumshirikisha nyimbo yake Alikiba, kwa sababu amemwona mtu sahihi wa kumshirikisha kwenye ngoma yake. Yes.
Ina maana Abi hakuwa sahihi?
Alikuwa sahihi, ila kuna vigezo alikuwa hana kwenye hiyo nyimbo, ndio maana alimtoa.
Okay. Kama vipi bwana Said?
Kama unajua kuna vitu ambavyo wasanii wanaviangalia kwa wasanii wenzao. Unaweza kutoa nyimbo na msanii mwingine, unaweza kutoa nyimbo au unaweza kunini? Tunasema unaweza kuchukua muda au na nafasi ya kumshirikisha nyimbo mtu fulani, ila baadaye ukaona yule mtu hawezi kuikava ile sehemu ya ile nafasi uliompatia, ukamtafuta mtu mwingine anaweza kuikava ile nafasi. Yes. Kwa hiyo Marioo alichokifanya ni kumwangalia nani anaweza kuikava ile nafasi ambayo alimshirikisha dada yetu. Sio msanii mbaya, hapana. Ila kwenye ile nafasi hakustahili kuwepo, ndio maana alimweka Alikiba. Yes.
Nimependa compliment uliyompa kwamba si msanii mbaya, ila kwenye nafasi ambayo alikuwa amepewa nadhani Alikiba angefanya vizuri zaidi. Unahisi kwa nini Alikiba angefanya vizuri zaidi?
Kwa sababu ni msanii kongwe kwenye Bongo Flava na anajua vitu vingi sana.
Bongo Flava. Okay.
Kwa hiyo Marioo naye alivyompatia kionjo ya hiyo ngoma yake na yeye alivyoingiza verse yake pale, akaona mwake mwake nafaa mwamba awepo King Kiba. Yes, yeah.
Mwake mwake mwamba awepo King Kiba. Lakini vipi hii unahisi haimuondolei ile imani kwa wasanii wengine?
Hapana, haimuondolee imani. Sababu yeye sio msanii wa kwanza kufanya hivyo. Wapo wasanii wengi sana wamefanya hivyo na wasanii wakubwa sana duniani. Na mpaka sasa hivi wapo kwenye mstari, hawajatoka bado kwenye mstari. Sababu kuna vitu tu ambavyo viliosababisha wafanye hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna kitu kibaya kama Marioo alichokifanya. Mimi naona tu yuko fresh. Ila wakae chini watengeneze ngoma nyingine, maisha mengine yaendelee. Yes.
Lakini kuna kitu ambacho pia kimezuka hapo hapo kwamba design kama Marioo ameshikwa akili na mpenzi wake kwa sasa, hasikii wala ambiwi lolote, anachoambiwa na mpenzi wake ndicho anachokifanya, huku pia wengine wakimsema Marioo kwamba aliambiwa amtoe Abigail Chams kwa sababu ana utofauti na Paula. Hii huoni kama anachanganya mapenzi na muziki?
Hapana, mapenzi yana nafasi yake na mziki na nafasi yake pia. Mimi sidhani kama mapenzi ndio yamemshawishi kumtoa msanii kama Abigail kwenye hiyo nyimbo. Bali tu kuna vigezo ambavyo ameviangalia yeye kama yeye, ndio maana akafanya hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na moja kati ya collab ambayo unaitamani sana ya Marioo, unatamani afanye na msanii gani yani ambayo bado hujamsikia ila unatamani unasema da, huyu jamaa akikutana na Marioo itakuwa mule.
Msanii ambaye anahitaji mimi afanye naye ngoma kwa haraka haraka, Jux.
Yes.
Yes.
Okay.
Sababu Jux ana vitu fulani hivi ambavyo wakifanya na Marioo hapo ngoma itakuwa fresh na itaiti sana, yani kinyama. Yes.
Unadhani Marioo anaweza kuwa na nafasi ya kuipeleka Bongo Flava yetu kimataifa kama wanavyofanya wasanii wengine kama kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Vanny Boy?
Yes, nafasi anayo. Sababu yeye ni msanii kama wasanii wengine. Au wengine wote wametoka kama alivyotoka Marioo. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kufanya hivyo vitu. Bado nafasi au chance bado anayo ya kupeleka mziki wetu mbele. Yes.
Sawa. Nyimbo tano ama nyimbo zako pendwa, hata nisipokuambia idadi za Marioo ambazo unazikubali zaidi.
Nyimbo tano,
Tusikupe idadi, nyimbo zozote yani, lakini pendwa ambazo unajua da ni ikilia hii. Namuona Marioo huyo hapo.
Sumu na Alikiba. He, nyimbo naikubali sana.
Kwa nini sumu? Ushai kufumwa nini?
Hapana, sijawahi kufumwa.
Ushai ibiwa?
No.
Kwa nini sumu?
Ina ujumbe mzuri sana. Ile nyimbo ina nyimbo mzuri na pia naipenda. Yes.
Nyingine?
Nyingine ni na Harmonize.
Okay.
Pia naikubali sana. Yes. Na nyingine na Chino.
Shiro.
Nyingine akiwa na Binas. Yes, naikubali sana. Hizo ngoma nazikubali sana.
Nne nadhani zinatosha kwa sasa hivi, maana nikiendelea tena huko ngoma zipo nyingi sana nazozikubali za Marioo, kwa hatuwezi kuelezea, muda ni mchache.
Zinatosha. Au sio?
Yes.
Ngoma zipo nyingi sana, siwezi kuelezea, muda ni mchache. Hapo hapo samani mimi nataka nikurudishe tena nyuma, utanisamee bure. Umesema Marioo unampenda kwa sababu hana kiki, hana tantalila nyingi. Wasanii wengine wana tantalila zipi ambazo wewe unazisema ambazo Marioo yeye hana?
Marioo kitu ambacho ana na wengine ambacho vitu ambavyo wanavyo, kujiweka yani muda wote, sababu wasanii wengine yani kitu kidogo tu baada wakae chini na kumalizana wanaleta maneno mengi sana kwa wasanii wenzao. Ni kitu ambacho kwao, yani kwao ni kitu sahihi, sababu wanaona mziki wao wanaupusha, ila hamna. Mziki haupushiwi kwa kiki, unapushiwa kwa vitendo na kazi yake ndio inasababisha awe juu zaidi ya wengine. Ila kiki ni kitu cha muda mrefu au kitu cha muda mfupi ambacho kinasababisha au kinatoa watu kwenye reli. Maana kwa sababu kiki ikishapotea ile hamna kitu kingine kinachoendelea. Ila mziki mzuri haupotei bro. Yeah.
Na Marioo kwenye alichokiandika jana baada ya issue Abigail Chams, yeye mwenyewe anasema ni kama anachafua watu wengine ili kutafuta kiki. Kwa nadhani Abigail katika kusema kwamba alitolewa ni namna ya kutafuta kiki.
Yes, hiyo ni namna ya kutafuta kiki. Au namna tu ya kujikomba komba ionekane yuko sahihi au kumchafua tu Marioo. Ila mimi nachowashauri au nachomshauri Marioo aendelee kufanya mziki mzuri, asiangalie maneno ya watu. Yes.
Na kwa bidada wetu sasa Abi ambaye ndo kwanza naye anachipuka game yake ndo anaanza saizi, una kipi cha kumwambia kama shabiki wa muziki mzuri Tanzania?
Kipi cha kumwambia ni afanye mziki mzuri ambao watu wataupenda. Au yaani mziki wake utapendwa na jamii mzima. Aache tantalila. Mziki sio tantalila. Yes.
Aache tantalila, muziki si tantalila. Tupo na bwana Side bana ambaye ndiye amezungumza maoni yake hayo, na nadhani wewe pia una nafasi ya kuzungumza jambo lolote ambalo unadhani unaweza ukatushirikisha kupitia ukurasa wetu wa Instagram, unapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Ni swali gani ambalo unatamani mdau yoyote wa Bongo Flava aulizwe na akupatie, pia unaweza ukatuwekea hapo chini chochote. Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia mashabiki wa muziki mzuri nchini Tanzania?
Napenda kuambia mashabiki wa mziki mzuri waache kufuata maneno ya watu, wafuate mziki mzuri. Maneno maneno waachane nayo. Waupende mziki mzuri, wamsupport kila msanii anafanya mziki mzuri. Hiyo ndo maoni yangu au ni ujumbe wangu kwa wanangu wanaopenda Bongo Flava. Yes.
Tufuatilie mziki mzuri, tuache kufuatilia maneno ya watu. Ni maneno si maneno yangu, ni ya Side. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kutuambia? Tuache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.